Katika mwendelezo wa ziara ya mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama katika kutembelea na kukagua miradi ya maji kwa lengo la kuangalia thamani ya fedha za miradi inayojengwa. Katika ukaguzi huo wamebaini ubadhilifu wa fedha katika mradi wa kata ya Kirongwe kijiji cha Jimbo mara baada ya aliyekabidhiwa kujenga mradi huo kutokomea kusikojulikana na kumtaka ifikapo Jumatatu ya tarehe 25 aripoti ofisini kwake ili aweze kuwajibishwa.
Tumetembelea miradi ya shilingi bilioni 1.2. Tumetembelea mradi wa Ndagoni, tukatoka tukatembelea mradi wa Jimbo na tunamalizia na mradi wa Banja ambao miradi ina thamani ya shilingi bilioni 1.2. Niseme kwa siku ya leo miradi ambayo tumetembelea, mradi wa Ndagoni ule uko vizuri, lakini mradi wa Jimbo sisi kama kamati ya usalama hatujaridhika nayo. Thamani ya fedha pale haipo. Mkandarasi ameanza mradi ule sasa hivi tangu mwezi wa 4 ameanza kutekeleza ule mradi, na baada ya kuanza kutekeleza tu mkandarasi akaondoka. Kwa hiyo katelekeza vifaa saiti, katelekeza nondo, keshazichomeka, lakini nondo zile zimepigwa sana na mvua mpaka zimeota kutu. Lakini vile katelekeza vifaa kama mabomba, mabomba yamekaa kwenye jua, yamepigwa na jua mpaka yamepasuka, na yeye mwenyewe ni kama hayupo site. Tumemtaka injinia amtake mkandarasi yule awepo ofisini siku ya Jumatatu asubuhi, sababu anasema yuko Dar es Salaam, ajiandae aje, kwa sababu Mheshimiwa Rais katoa fedha. Lengo la kutoa fedha zile mradi ukamilike kwa wakati ili wananchi wetu wa Mafia waweze kupata maji safi na salama. Sasa yeye kutelekeza mradi ule ni kwenda kinyume na matakwa ya serikali, lakini kuwanyima wananchi haki yao ya msingi ya kupata maji. Lakini pia kashachukua pesa, kuna pesa tayari kashalipwa za awali. Kwa kitendo cha kulipwa fedha za awali kaondoka. Sasa hatujui kaondoka akaenda wapi. Mbaya zaidi alikuwa patikani hewani, kaanza kupatikana hivi juzi. Sasa kama alikuwa anatekeleza mradi mwingine huko, sisi hatujui. Ila tunachomtaka mkandarasi aje Mafia, tunamhitaji Jumatatu mapema sana saa 2 asubuhi, aje atueleze kwa nini ametelekeza vifaa site, kwa nini kaharibu miundombinu ile, kwa sababu vile vifaa vimeharibika. Lakini vile vile atakapofika hapa aje hesabu kwamba atakuja hapa aje kufanya kazi. Lakini tumekuja tena Ukubanja. Ukubanja kuna mkandarasi mwingine atekeleza mradi kama unaona huu wa tenki uko vizuri. Lakini kuna nyumba, kuna ofisi ambayo iko pale, ambayo ofisi ya maji ambayo amejenga milioni 50. Muona jinsi ofisi ilivyokuwa. Haiendani na thamani ya fedha. Kwenye halmashauri zetu tunapataga fedha kwa ajili ya kujenga zahanati. Mheshimiwa Rais anataka milioni 50 ya kujenga zahanati. Na huwa tunajenga na mpaka zinakamilika zahanati, zinakuwa zina kiwango na zinakuwa zina partition mbalimbali zile zahanati. Lakini ukitazama thamani ya fedha za zahanati milioni 50, ukitazama na thamani ya milioni 50 iliyojenga ile ofisi pale, ni vitu viwili tofauti. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais aletaga fedha za kujenga madarasa. Tumeona madarasa yanajengwa kwa milioni 20, huku milioni 23, 22. Sasa pale darasa moja la milioni 23, 22, pale madarasa mawili, ukitazama madarasa mawili ambayo kama milioni 43, milioni 44. Tazama na ile ofisi pale inaendana na milioni 50. Ukitazama ile ofisi, madirisha pale tumefika tu unaona kabisa nondo madirisha ile imengoka pale pale wakati usidika shika tu dirisha lile limengoka lenyewe bila kutumia nguvu ambao lilisha nani. Lakini vile vile unaona kabisa ubora ule mradi sio mzuri. Kwa tunataka mkandarasi, sababu bado yuko ndani ya muda, kabakisha wiki mbili tatu akamilishe mradi, basi afanye marekebisho ya yale ambayo yamejitokeza pale. Lakini kubwa kwa mkandarasi wa wapi? Wa Jimbo, tunamhitaji aje, kwa sababu mradi anaotekeleza mradi wa zaidi ya shilingi milioni 500. Kwa hiyo ni fedha za mlipa kodi, fedha za Watanzania, lazima aje atekeleze mradi amalize kwa wakati. Usimamizi wake sijui anaonea aibu wakandarasi, sijui amekuwa mpole sana, sijui, siwezi kusema ana utu, kwa sababu kama ni utu angeonea utu wananchi na sio kumuonea utu mkandarasi. Anaonea muhali wakandarasi.
Kuwasema, kuambia hapa hivi hivi. Kwa hiyo meneja wa RUWASA anafanyaga kazi vizuri sana. Miradi mingine kasimama vizuri sana. Lakini swali tujiulize mimi na wewe, kwa nini mkandarasi huyu ameshindwa kumsimamia wakati wale wengine akawasimamia vizuri? Jibu hilo mwandishi unaweza ukawa nalo wewe au anaweza ukawa wewe mwenyewe manager, lakini mimi na wewe tujiulize, kwa nini mkandarasi huyu kamwacha mpaka atelekeza vifaa site? Kwa hiyo anatakiwa arudi asimame kwenye nafasi yake, anyooke. Kama nyeusi aseme hii nyeusi, kama nyeupe aseme hii nyeupe, kama hii njano aseme njano. Sio nyeusi aseme blue, nyeupe aseme nyeusi. Hapana, anyooke. Msumeno ukate huku na huku, asimamie kwenye miongozo yake ya kazi na asimamie wakandarasi bila kumuonea aibu wala kumuonea muhali.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA wilaya Mafia Clement Lioto ameahidi kuhakikisha mkandarasi wa mradi huo anaripoti kwa mkuu wa wilaya Mafia tarehe tajwa pamoja na kueleza hatua walizozichukua awali.
Majina anaitwa Mhandisi Clement Lioto na ni meneja wa RUWASA wilaya ya Mafia. Tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mafia tangu jana kutembelea miradi yote inayotekelezwa katika eneo hili la Mafia. Hapo leo tulifanikiwa kutembelea mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji Jimbo ambao unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Maduala. Pale hali aliyoikuta DC ni ya mkandarasi, kazi zilizofanyika pale ni ufungaji wa pampu ya maji ambayo tayari imeanza kufanya kazi, ulazaji wa bomba kuu kilomita 2 mpaka eneo ambalo linajengwa tenki, na pale ujenzi wa tenki upo hatua ya msingi, lakini kumekuwa na changamoto ya mkandarasi kutokuwepo site kwa muda takriban wa mwezi. Maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kumtaka mkandarasi afike ofisi za mkuu wa wilaya tumelipokea na tayari mkandarasi ashapata taarifa, lakini kazi pale tayari sisi tulishakuwa tumechukua hatua tumemchukulia tayari hatua mkandarasi, ikiwepo tayari kumwandikia barua za kuchelewesha kazi kwamba kazi inaenda kwa kasi ndogo, lakini pia ukizingatia kuto kuwepo kasi ya mradi kuwa ndogo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba anakuwa na wataalamu kadri ya maelekezo ya mkataba, lakini tayari tulishampa angalizo la kuchelewa kukamilika kwa kazi. Hivi ninavyoongea tayari tumeshamuita kwa ajili ya kikao cha kuona kama kweli anaweza akatekeleza mradi huu kwa kasi ambayo tunaitegemea. Kwa hatua ambazo tumezichukua tunaenda kuziongeza sasa kutokana na maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini hatua zile za kimkataba tayari tushazichukua. Mkandarasi tayari tumeshamwandikia barua hiyo, na hivi baada ya kikao chake na Mheshimiwa DC kwa maana na kamati yake ya ulinzi na usalama, sasa atakuwa tunaenda kutekeleza hatua inayofuata ya mkataba ambayo ni ya management meeting, baada ya ile ya kwanza kumpa angalizo la kwenda kasi ndogo ya mradi, lakini sasa kumuona tayari ameshaanza kuonekana analegalega kabisa kutekeleza ule mradi. Katika eneo la mradi wa Banja pale kazi iko 80%. Kama ulivyoona pale huduma ya maji tayari imeshaanza kupatikana, lakini kazi zilizosalia za mkandarasi ni umaliziaji wa lile plasta, kiasi kidogo cha plasta iliyobaki kwenye tenki na zile finishing za rangi. Pale imebainika kwamba zile dirisha hazikukaa vizuri, lakini ukiangalia kwenye maelekezo yetu ya ukaguzi tayari tulishalibaini, tulishamuelekeza mkandarasi kurekebisha yale madirisha pamoja na tiles. Sasa pamoja na hayo madirisha, pia vile tumepokea maelekezo ya mkuu wa wilaya ya kuhakikisha kwamba kazi inaisha kwa wakati na unadhifu wa kazi unaonekana ili tuweze kupata kazi ambayo ni bora.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.